Haleluya! Neema inatosha kwa siku hii ya 12 ya Januari. Tunapoendelea na devotion zetu, natumai uko mzima mahali pote unanisikiza. Wacha neema hii izidi kuwa juu ya maisha yako. Siku hii ya 12, mada ya siku ni kwamba neema na ukweli. Neema na ukweli. As we continue with Grace 2026, more grace to you. We say, where grace is sufficient, struggle is unnecessary. Jesus does not discriminate. He gives grace more abundantly. Where grace flows, even nature cooperates. One word is enough. So where you are joining from, come as you are. Align with grace and let God do what only grace can do. So let us begin with today's Rhema. We are going to read from the book of John 1:17, and it says, Grace and truth come through. I will take that again. Grace and truth came through Jesus Christ. Grace and truth came through Jesus Christ. Mungu anaokoa, Mungu anasaidia. Thank you for this wonderful day. Asante kwa siku ya leo. Tunapoingia katika mada ya siku, tunatambua kwamba neema na ukweli yaja kupitia Yesu Kristo. Neema bila ukweli ni udanganyifu, kulingana na mstari ambayo tumesoma. Ufafanuzi unatueleza kwamba neema bila ukweli ni udanganyifu, na pia ukweli bila neema ni ukatili. Wakati unanena ukweli, wacha utambue kwamba lazima kuwe na neema ndani yake, ili usije ukawa mdanganyifu. Maana pia kwa kunena ukweli huweza kudanganya kwa sababu ya kiongezeo ambayo unaweka kwa ukweli yako. So neema inakusaidia ili ukabaki kwa yale ambayo yanafaa kusikizwa ama kutendwa kwa wakati fulani. Na ukweli bila neema ni ukatili. Usiwe mkatili kwa yale yote ambayo unanena na kutenda, bali ukumbuke lazima kuwe na ukweli fulani, ama ukweli huu ukipeana lazima uwe na kadri ya neema, uwe na neema kiwango fulani, ndiposa isije ikawa ukatili, isije ikawa kukosa ubinadamu wakati unatenda ukweli yako. Ukweli lazima ikuje kwa kadri fulani, maana kila kitu ambacho tumepewa, tumeambiwa kutoka kwa maandiko tufanye kwa kipimo. So kipimo yetu kwa kunena ukweli inatusaidia ili tunene yale ambayo tunafaa kunena, tusije tukaongezea ikawa udanganyifu ambayo umefunikwa ndani ya ukweli kiasi. Na pia wakati tunanena ukweli iwe na uchache, iwe na ukiasi, kwamba isije ikawa na ukali ukawa ukatili. Yesu alinifundisha uwiano. Yesu alitufundisha uwiano kwa uchache na kwa wingi, kwamba Yesu huyu wetu alitufunza uwiano ni muhimu. Lazima tuwe na uwezo wa kukuja pamoja, kunena pamoja na kuwaza na kuwazua mahali ambapo tunaona kuna uzito, maana uzito huu unaletwa kwa ajili ya ukatili fulani, uzito huu unaletwa kwa ajili ya udanganyifu fulani, uzito huu unaletwa kwa ajili ya kutosema yale ambapo unafaa kusema. Kutosema ukweli si kusaidia mtu yeyote. Kutokusema ukweli unajinyima nafasi ya kuwa katika good books na maandiko, na pia unajinyima nafasi ya Kupeana mwenzako ama yule ambaye anakusikiza ama wale ambao wanakusikiza pia nafasi ya kutubu mahali ambapo wamekosa. Mara nyingi kuna kukosa bila kujua, na mara nyingine huwa tunakosa na kujua, lakini tukishirikiana kwa pamoja basi kunakuwa na uwiano wa njia fulani. Maandiko yanatuambia kwamba wawili hawezi tembea pasipokuwa na kukubaliana. Hatuwezi endelea njia moja kama hatujakubaliana. Na jambo kuu ya sisi kukubaliana ni kwamba lazima ukweli uwe msingi wa safari hii. Lazima ukweli uwe msingi wa sisi kuwa pamoja. Na ukweli huu unakuja na neema na unakuja kwa njia ambayo haina ukatili. So leo nitaongea ukweli kwa neema. Wacha hiwe lengo lako la siku ya leo, mahali pote huko, mahali pote utaenenda, wacha uweze kunena ukweli huu kwa neema. Na pia kuishi kwa neema, na kuishi neema ni ukweli, na kuishi neema ni ukweli. So neema hii ni hali yetu ya maisha ya kawaida, is a lifestyle. So kama nimekuwa ni maisha yetu ya kawaida, basi wacha tuweze kuishi kwa ukweli. Tusiwe wanafiki, tunasema ukweli lakini haina neema. Tusiwe wanafiki, tunasema ukweli lakini tunaongezea ikawa ikaja kuwa uongo. Wacha tuweze kuishi pasipokuwa na unafiki, tuweze kuishi kwa njia ambayo itamtukuza na kuliinua jina la Yesu Kristo. Na sisemi tu haya kwa ajili ya Wakristo, bali yeyote yule ambaye ananisikiza, naomba neema iweze kuwa juu yako. Utanena jinsi inafaa kunena na utanena ukweli pasipokuwa na uoga, pasipokuwa na tashwishi mahali pote upo. Wacha maisha yako iweze kusimama kwa msingi wa ukweli, na ukweli huu uweze kuwa na neema, maana ilikuja kupitia Yesu Kristo. So ombi langu ni kwamba siku ya leo maneno haya yatakutia nguvu, maneno haya yatakuongoza, maneno haya yatakuhifadhi, maneno haya yatanena na nafsi yako, na utaweza kujirudia na kutambua kwamba lazima ukweli uwe ni jambo la msingi ndani ya maisha yako. Na ukinena ama kutenda ukweli, kumbuka neema ni lazima iwe sehemu kuu katika shughuli hiyo. Maana neema hii na ukweli tulipewa kupitia Yesu Kristo. So tusifanye yale yote Yesu alifanya ikawa ni kazi bure. Alifanya kwa ajili ya manufaa yetu, kwa ajili ya sisi kuenjoy maisha hapa ulimwenguni. So ombi langu na neno la siku si kwamba tu ni kwa Wakristo, bali pia yeyote yule ambaye anang'ang'ana kule nje, yeyote yule ambaye anataka kubadilisha mienendo yake mwaka huu, yeyote yule ambaye anataka kufanya mambo yake yawe sawa na Kristo, nafasi i wazi. Mimi nimejitolea, niko tayari kukusikiza. Wale ambao wanahisi wamekwama, niko tayari kukukwamua. Mara mingi si hela peke yake, bali tunakwama kwa ajili ya sababu kadha wa kadha. Njoo tusemezane kwa njia moja ama nyingine, tutaona jinsi Mungu atatuongoza. So nawakaribisha wote, mnaweza wasiliana nami kupitia mitandao yote ya kijamii. Mnaweza nitumia ujumbe, maana kwa ujumbe ninaweza kujibu kwa njia ambayo inafaa. Tuta create sessions, tuta create njia ambaye tunaweza kuona njia ambaye iko na msingi kutokana na maandiko, jinsi tunaweza kufanya ili kesho yako ikawa nzuri, mwaka huu ukawa tofauti, mwaka huu ukawa mwaka wa neema, na mwaka huu ukawa mwaka ambayo utasema kweli Mungu alinikumbuka, Mungu alinitetea kupitia mtumishi wake. Hii ni straightforward clarion call, kwamba I'm calling upon you wherever you are listening and watching from. This is a live session. This is a call for those who need chaplaincy services and for those who need life coaching services. All that we do is aligned with scripture and the knowledge that we have got. When you feel stuck, let's come, let's reason together. The Bible tells us, not only when your sins are red as scarlet, He can make them as white as snow, but also When you feel stuck in one way or the other, we can reason together. We can explore together. We can have this understanding together. It's not that I know better, but I know something that you don't know. And when I listen to your story, I can point to something that you have not seen. I can point to a stumbling block. I can point to a plaque in your eye, though I also have mine, but together we can sharpen each other. The Bible tells us it's only iron that sharpens an iron. So I believe I am an iron and you are an iron. So for us to fulfill our mandate under the sun, we need to sharpen each other, not only by word, but by the realities of this world. Because we are told grace and truth came through Jesus Christ. Jesus Christ. And that is what we are going to discuss, that grace under the truth. So I will be able to tell you the truth depending on what we have shared. This is a confidential and personal conversation between me and you. So I welcome you. I challenge you to reach out to me so that we can have this engagement, so that your 2026 will be different, will be better, will be greater than all those years that you have been struggling. I welcome you in Jesus' name. Do not feel ashamed. Do not feel stuck alone. It only take a few minutes to do a text. My name is Agri Ogendo. I am a life coach and chaplain here at IAM~Rhema Auditorium, a digital chapel. Karibu, wacha tusemezane, tuone jinsi tunaweza tenda makuu kupitia neno la Mungu. Wacha uwe na siku njema, wacha neema hii iweze kukubeba, na wacha rema ya siku iweze kuwa neno ambalo utalirudia siku yote. John 1:17, kwamba grace and truth came through Jesus Christ. It is wonderful talking to you. I feel blessed this Monday. I am strong and ready to face the week. I believe so. You are well, strong and able to face your week. May we meet here tomorrow at the same time, God willing. Have a wonderful day. Let this grace be sufficient. Na tukutane kesho Mungu akipenda. Neema hii inatosha. Neema hii wacha izidi kuwa juu yako siku zote za maisha yako. Bye for now and see you tomorrow. As I close, remember, more grace to you in Jesus' name. See you tomorrow, God willing. Bye for now.